Mume wangu mpendwa, ni mimi mkeo, nimeamua kuondoka nyumbani kutokana na manyanyaso yako. Yaani manyanyaso yako yamezidi kwa upande wangu. Haswa mume wangu unanidhalilisha kila ninapopitwa, naonyeshewa vidole yule mke wa mlevi. Yaani kitu ambacho kinanikera mimi haswa, unalala mara kwa mara nje. Mume wangu, sio kama sikupendi, bado nakupenda tena kwa dhati ya moyo wangu. Ila ukiacha mambo yako ya pombe, niko radhi kurudi tufanye maisha mengine. Ni mimi mke wako mpenzi, Subira Kazimali.
Naam, karibu Sheikh wangu.
Asante. Shehe, lawama tumeumbwa binadamu na sio mbuzi.
Kabisa.
Na makosa yapo kwa ajili ya msamaha. Kwa hiyo shehe, mimi dhumuni la kutoka nilipotoka mpaka kuja hapa kwako ni kuja kukuomba msamaha kwa kejeli, maneno machafu, vitendo vibaya nilivyokufanyia. Mimi nakuomba unisamehe.
Naam, labda nikwambie kitu kimoja, mimi niliweza kukusamehe tangu siku ya kwanza ambayo yalikuwa akitokea yale. Na niliamini kwa ule ni mtihani tu Allah amenishushia kunipima imani. Haikuja mitihani isipokuwa kwa ajili ya kuwapima watu imani. Niseme kuhusu swala hilo, wewe sahau, na mimi pia usiwe na kinyongo na mimi nimekusamehe sana.
Basi sawa shehe, mimi nashukuru kwa hilo. Kilichobaki ni kumuomba msamaha kwa kila mtu ambaye mimi nilimkosea na kutubu kwa Mola wangu.
Ni jambo jema sana.
Ndio hicho ambacho mimi nakiona mbele, kwa sababu sasa hivi mwenyewe naona alhamdulillah, mambo mabaya mabaya kidogo nimeacha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na Mwenyezi Mungu anapokea toba za watu wote, lakini pia ni vyema umshukuru Mungu kwa kukumbuka ulichokuwa unakifanya sio sahihi. Mwenyezi Mungu anazungumzia watu watatu ambao yeye hataweza kuwasamehe. Ni mtu ambaye tunasema wakati wa rahmi, mtu anayokata udugu, musaddiqu bisahihi, mwenye kusadikisha uchawi. Lakini tuachane na wawili, mimi nitamzungumzia mmoja, huyu mudiminul hamri, mwenye kudumu katika pombe. Ukiwa utadumu katika pombe hadi umauti utakuja kukuchukua, Mwenyezi Mungu hataweza kukuoneshea mlango wa pepo. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wamepokea hii hadithi. Kwa hiyo Sheikh wangu, labda niseme uko sawa, uko sawa kujitoa kule ulipokuwa mwanzo.
No.
Mwenyezi Mungu amekuonyesha yeye nusra. Sasa ni vyema uendelee kudumu katika ibada zake, na tunasema Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye pia swala wake alhamsa atateremsha swala zote tano,
Kuhusu hilo shehe, ondoa shaka.
na hii ndiyo itakayokuwa kitambulisho kuwa mtu amini wewe umebadilika, tabia zile zote chafu unaachana nazo.
Ni shehe bwana, kama nilivyokuambia awali, yani nimeamua kubadilika kuwa mtu wa tofauti.
Nakuona kabisa Mwenyezi Mungu.
Si unaona hata mavazi yangu sasa hivi sio kama mwanzo.
Mashallah, mashallah, umebadilika kabisa.
Mwanzo kwa sababu singlet si unajua haina mbele wala nyuma shehe.
Lakini wewe ulikuwa unapata nyuma na mbele.
Kutokana na vile vitu ushaona.
Uko vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi nimebadilika, nimekuwa mtu safi.
Kweli kabisa. Mimi naendelea kukuhusia tu kwa sababu kuna hadithi inasema ittaqullaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu kote ulipo, usijivishe kilemba cha ucha Mungu ukiwa hapa labda kwa sababu upo na mimi. Kokote ulipo, hata kama wewe utakuwa karibu na mimi, Mungu atakuona. Ukiwa Mkuranga, sisi hatupo.
Mungu atakuona ukiwa Magala, sisi hatupo, Mungu atakuona. Kwa hiyo itakillahu haithma kunta, kokote ulipo Mungu yupo, sio sisi. Usifanye kwa sababu yetu sisi. Cha Mungu sio.
Basi shehe, wewe kama nilivyosema awali, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya Mungu, sifanyi kwa ajili ya mtu. Nafahamu. Kwa hiyo kama nimeamua kubadilika, nimebadilika na nimekuwa mtu mpya.
Basi sawa, tumshukuru Allah na tumshukuru wote kwa pamoja, tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah shehe. Sasa shehe, muda huu unaona umetaradadi.
Ya, ni kweli ni muda wa dhuhuri, si ndio? Basi sawa, tutakuwa pamoja inshallah.
Basi sawa shehe. Nashukuru bwana.
Karibu tena.
Ah, sawa shehe.
Sawa sana. Sheikh Ali.
Naam shehe.
Asalamu alaykum.
Wa salaam, karibu.
Naam. Shemeji, nilikwambia kuhusu ndugu yangu amejaribu kupitia madarasa tofauti tofauti, hakika amebadilika. Na pia nimejaribu kumweka katika madarasa tofauti tofauti na nifanya nibadilishe, kwa sababu pia na mimi nina furaha kuona pamoja. Ikiwa nikumbushie tu kuna baadhi ya misemo sahihi, hadisi, maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yapo yanayosema inna Allaha masabirin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale wenye kusubiri.
Naam.
Mimi nampongeza shemeji yangu alionyesha subra kwa kuweza kuwa na yeye katika kipindi tofauti tofauti mpaka leo amerudia. Umeona bwana. Lakini chengine shemeji, nirudi kwa upande wa ndugu yangu. Huyu ni mtu ambaye tayari ni ametubia, Mwenyezi Mungu tayari alishapokea toba, imezungumzwa katika sehemu tofauti tofauti. Mimi sina la zaidi katika hili, naomba tu niseme niwaache ndugu zangu, muendelee muanze maisha mapya, maisha kumtumikia Allah na mitume yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwamba nawaacha.
Yote heri.
Alhamdulillah, ishi wangu Shemeji amerudi bwana, mwishi salama shehe wangu.
Nashukuru sana shehe. Hamna shida.
Shemeji, natoka.
Karibu shemeji yangu.
Jamani, tukumbuke pia kuhudhuria madarasa tofauti tofauti.
Haya shehe, sawa.
Sawa, natoka.
Sawa.
Karibu ustazi.
Haya.
Sawa. Tutaonana baadaye.
Lete begi basi.